Matatu ya kufanya ukiwa unataka kulinda afya yako. Jambo la kwanza, linda ngozi yako. Hakikisha kila unachokiweka kwenye ngozi yako hakitaathiri mwili wako. Maana yake ni kwamba ngozi yako, kwa hiyo chochote unachokipaka kwenye ngozi, unachotumia kuoga, kinatakiwa kiwe salama, kisiwe na kemikali ambazo zinaweza kukuathiri wewe, kisiwe na uchafu au maji yasiwe na uchafu ambao wakati unatumia kuoga yanaweza kusababisha bakteria. Ukipata tatizo la ngozi ni ngumu sana kuliondoa. Kitu cha pili, hakikisha kila unachokula kina faida. Hakikisha chakula kilichoko mezani kina faida kwako, kinakueleza ni vitu gani unavyovipata ndani ya mwili wako. Ukila embe unapata vitamin, unapata nyuzi nyuzi. Ukila ugali unapata wanga. Sasa kama ugali wako ni ule wa kukoboa, unapata tu wanga, upati vitamin, upati nyuzi nyuzi. Lakini kama ugali wako ni ule ambao sio wa kukoboa, unapata wanga, unapata na nyuzi nyuzi. Mimi napenda sana kusema kula vyakula vya kienyeji, kula vyakula ambavyo ni vya kienyeji, vya kijijini. Kila kabila lina vyakula vyao ambavyo zamani vilikuwa vinakuwa ni vyakula, at the same time ni dawa. Mfano, katika kabila langu mimi tuna vyakula vya kupika na magadi. Yaani mfano unachemsha mahindi mabichi unaweka magadi. Chemsha viazi unaweka magadi. Tulikuwa mwanzoni tulikuwa tunaona ni jambo la kawaida au ni vitu vya kimaskini, lakini kumbe magadi ni sosi kubwa ya madini na magadi ni sosi kubwa ya kusaidia mmeng'enyo, kwa sababu yale magadi yanaondoa asidi, excess acid kwenye tumbo lako. Sasa kama unajua vyakula vile vya kienyeji ambavyo vina faida, naomba hakikisha sana, rudi kule ulikotoka, anza kula vyakula vya kinyumbani. Hii tabia ya kuigaiga inatukosti sana. Turudi kwenye asili yetu. Kama unajua miti dawa ambayo mama yako alikuwa anatumia ukiumwa na tumbo, anza kuitumia. Na kama unahitaji kupata tiba, nataka kushauri ya kwamba hakikisha unajitibu kuanzia kwenye chakula. Huwa ninasema usipofanya chakula chako kiwe dawa, dawa zitakuwa chakula chako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakifanya chakula chako sehemu ya tiba. Sisi Cornwell Tanzania huwa tunashauri jinsi gani ya kuishi na jinsi gani ya kula, na kama tayari una changamoto za kiafya, jinsi gani ya kuzihanda. Tunahitaji sana kuhakikisha tuko salama, kulinda afya zetu. Nimeshasema mambo mawili, chakula na ngozi yako. Kitu cha tatu, kulala. Watu hawalali. Watu wanalala saa 7, saa 8, saa 6. Unajua kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kuna process ya kudetox au ya kuondoa sumu mwilini inayoendelea. Kwa hiyo unapoenda kulala saa 6, maana yake unaiambia ile process isifanye kazi. Kwa hiyo unatakiwa ulale masaa 2 kabla ya saa 6. Mimi napenda sana kulala saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, hapo nitakuwa niko usingizini. Saa 5, saa 6 process ile ikianza kufanya kazi, saa 8, saa 9, hata kama ukishtuka saa 10 ukaendelea na shughuli zako, mwili umesha detox. Unatakiwa kujua ya kwamba unapoamka una tongotongo, mate machungu, unajisikia mwepesi, ni kama uchovu umetoka, maana yake mwili wako umeweza kurelease au kuondoa sumu kutoka kichwani mpaka kwenye mfumo mzima wa mwili. Kila organ inaweza kudetox kama utakuwa unalala mapema. Kama ulikuwa ulali mapema, anza leo. Kulala mapema kutakurudishia ujana wako. Kulala mapema kutakutibu baadhi ya magonjwa. Kulala mapema kutakusaidia. Ongeza kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi, jenga kinga yako ya mwili, fuata kanuni za afya. Tuwe na kizazi ambacho kinathamini vile vitu ambavyo ni vya maana zaidi kuliko vitu ambavyo ni vya kupita. Sasa kama una gari umelipaki nje, umekaa ndani kwa sababu huwezi kuzurura tena. Zile starehe ambazo ulikuwa unaziweka mbele huwezi kuzifanya tena. Linda huu mwili wako ili huu mwili wako utakupa shukrani baadaye kwa kukuepusha na baadhi ya magonjwa. Naitwa Elizabeth Lema, naongea kutoka Cornwell Tanzania. Sisi ni wataalamu wa naturopathic medicine au sisi ni naturopathic practitioner. Mtu ananiulizaga what is naturopathy? Naturopathic ni neno la kitaalamu la watu wanaofanya tiba mbadala. Labda niseme hivyo. Sisi ni watu wa tiba mbadala, lakini naturopathic ni neno la kitaalamu kimataifa kabisa. Ukisema mimi naturopathy unaeleweka kirahisi. Na naturopathy ni taaluma ambayo unaisomea ili uweze kujua natural remedy, vyakula mbalimbali vya asili ambavyo vinaweza kuwa tiba na vinaweza kuwa afya. Karibu sana, tuko Kimbiji Kigamboni, Dar es Salaam, na hapa tunatoa huduma za ushauri na afya. Pia tuna kiwanda hapa, tunatengeneza hizo dawa za asili hapa.
Na tuna kliniki iliyoko Dar es Salaam pale Tanzanite Park Victoria, barabara ya Ali Hassan Mwinyi Road kuelekea Mwenge. Lakini pia tuna kituo chetu kingine Arusha. Arusha unaweza ukapata product zetu na ukapata ushauri mbalimbali ni jinsi gani ya kutumia product zetu. Wasiliana nasi, unaweza ukanipigia kwa 0713 30 62 63. Timu yetu iko tayari kukusaidia kabisa. Kila mmoja wetu anajitahidi kuhakikisha kwamba tunaweza kumsaidia mtu kutoka pale alipo kuelekea kwenye afya nzuri. Share na marafiki zako tafadhali. Pia unaweza ukafuata chaneli zetu za social media, Facebook na Instagram, na kule utaendelea kujifunza, na kama una swali unaweza ukauliza. Karibu sana, karibu sana, tujenge afya zetu. Afya ndio hauwezi kuwa na uchumi imara kama huna afya njema, na uchumi imara utajengwa na vitu vyetu wenyewe vya asili kabisa.